Nimechoka yani, da, miguu yani inaniuma.
Yaani nahisi kama pole bana ndugu wangu jamani, tunafika tu sasa hivi. Jamani. Nini wewe?
Hao kina nani?
Hao ni ndugu zangu.
Jeni, kwani mimi tumeongea nini na unafanya kitu gani sasa? Hao ndugu zako umefuata nini hapa?
Kwa mimi ningewachaje ndugu zangu ningekuja peke yangu?
Unakuja na ndugu zako.
Kwa mimi ningekuja mwenyewe, yaani be serious kabisa.
Unasikia? Mbona njio mnakuja nayo hapa? Aha.
Yaani nahisi wewe unataka ku Wewe unasemaje?
Nisikilize. Umeona njio mnakuja nayo hapa? Leo mgeuke muondoke.
Yaani upo kabisa?
Si unaelewa ninachokuongea? Ndio ulokuja nayo hiyo, ondoka nayo.
Mimi hapo, yani hapo mimi jamani, mimi naona kama nataka yani sijui hata nisemeje. Ningewezaje kuacha mimi familia yangu? Ndio unaniacha mimi hapo?
Nakuomba nikitoka nje sikukute.
Sema blaza, kati wakati nimeenda kwa ule mchizi ameniambia kuna kazi pale. Nimefika kule kweli kazi nimeiona, lakini ile kazi mwanangu ilikuwa ina mizozo yani. Umeona? Tumefanya kazi mpaka tumemaliza, lakini ule bosi hela hataki kutoa yani,
Mimi nilikwambia hizo kazi zako wewe, ndio maana siku ile ulivyoniita nikamwambia bwana, mimi habari za kwenda kufanya kazi mshahara maombi sitaki. Sawa, eti mtu unaenda kufanya kazi alafu mwisho wa siku eti asante. Kazi kubwa unipe asante, sio hela.
Ndugu wangu, mimi kama tukapata hifadhi pale.
Ujinga huo.
hata lakini haikuwa hivyo.
Ngoja tu. Jamani, habari zenu jamani?
Safi, mambo.
Poa.
Upo?
Nipo.
Mbona viatu mkononi?
Yaani acha jamani, ndugu zangu, sisi tumetoka mkoani.
Basi umenichanganya. Mimi nikajua muha muuza viatu.
Hamna jamani.
Wewe jivae basi kwanza, maana nichanganya.
Ila jamani, samanini. Mimi nilikuwa naomba hifadhi, na hifadhi wadogo zangu leo tunaomba tulale, kesho tunaweza kama tukaondoka.
Ah, hifadhi. Mwende mkoa kesho.
Eh.
Tulia, tunarudi mdogo wetu.
Wewe si mtu wa kazi.
Nataka kazi.
Fanya kazi.
Fanya kazi. Ubala huyo. Ndio tukaongee. Unataka hifadhi? Tukaongee. Changamka. Vipi? Ni mtu wa kazi. Tena kufanya kazi.
Fanya kazi.
Kajaliwa. Mashallah.
Baba we.
Mtoto kajazia.
Baba we. Ya Kaisari tumwachie Mungu. Na usiwe na wasiwasi. Sawa?
Umesikia? Wewe ni mtu mzima, ni mtu mzima. Tumekuvuta kutoka pale, kuna watoto, tukikuelezea mambo hayo itakuwa sio picha nzuri.
Oh.
Umeona? Sasa wewe unataka kuhifadhiwa. Mimi nataka kuhifadhi.
Yaani aibu naona mimi.
Umeona? Unataka kuhifadhi? Unataka kuhifadhi. Au haujatuelewa bado? Yaani unataka hifadhi kama tukuhifadhi chumba, na sisi tunataka
Yaani jisikie kama uko nyumbani. Alafu maeneo haya yani kuko shwari na usiwaze, yani kuhusu hilo
usiwe na wasiwasi. Ondoa shaka. Sisi ni watu wa Mungu, ila ndo siku moja moja tujaichapa siku nyingi.
Yaani utusaidie tu hivyo. Usiwe na wasiwasi. Unaitwa nani kwanza? Emi.
Wa Kigoma wewe, wa Kasulu unaonekana kabisa.
Jina zuri.
Hey!
Jina zuri.
Mtoto umebarikiwa.
Jina zuri sana. Ah, tunasia. Yaani jisikie amani, jisikie uko nyumbani.
Sana usijali, sisi ni wastaarabu.
Watu wa Mungu. Ila sasa leo tena nikakupitia. Hiyo.
Yaani kuhusu msaada sisi tutakusaidia safi, yani hilo ondoa shaka.
Kuhusu hifadhi umepata. Kwa sababu mwenyewe umetuhifadhi. Umetuhifadhi mama.
Hilo jambo dogo.
Jambo dogo kwetu. Tulia, hifadhi umepata.
Mwanangu, dada yuko wapi? Dada yuko wapi?
Kaenda huko. Dada kaenda huko.
Ah, usijali, usijali. Sisi ni watu wa amani. Watu usijali.
Huo amani tu. Yaani yupo kwenye usalama kwanza.
Kwanza beba begi.
Tusikae. Tuondoke.
Beba begi.
Shika wewe, mama utapita huko na msalaba wako, shika.
Jomba, tunaenda nyumbani. Anko, nyenye.
Nyumbani.
Sema mwanangu, yaani habari zako za kuenda club, yaani wewe utulii mpaka utafute demu, haya hizo habari mimi siziwezi. Yaani huyu mwanao, mimi sijawahi kuona mwanangu kimba kinapenda mademu kama huyu.
Na alichokifanya juzi anajua. Wewe mtu tumeenda wote. Baadaye tena mbele narudi. Mimi najua narudi. Mwanangu. Alafu yeye wewe ndio ulikuwa na nauli.
Sema mwanangu.
Sasa kuongea wewe ndio ulikuwa.
Sasa mwanangu umempata demu haraka haraka umwache nini babu? Unaona kama sio lijali mjomba vipi?
Issue sio kama ulijali, tumekubaliana twende club kunywa na kucheza mziki.
Ah, nyinyi mnaongea sana bwana.
Wewe unafuata mademu wa nini babu?
Nyinyi mnaongea sana bwana. Achana na mimi bwana.
Unaona sasa, ukimwambiaga ukweli mara nyingi ana mind. Acha mademu utakufa mapema. Wewe ongea na ndugu yako.
Mtoto wa kiume wameenda kufua mwanangu. Achana nayo.
Haina noma mwanangu.
Sema si maisha mtaani, achana nayo. Time moja sisi tukitoka tumetoka, hizi dharau za katucholesha kama hizi.
Au sio? Oh, sema ongea na ndugu yako bwana.
Umepata kulewa ndo tabari za madeni.
Nilikuwa nipumzike kidogo hapa.
Mwanao.
Oya, vipi boss? Fresh. Kama kawa.
Kama kawaida.
Tunaruka wenyewe.
Mwanao tunaruka nao mwanangu.
Sasa tunaonekana yeye mambo.
Huyu naye vipi?
Yeah.
Abe.
Mimi sikuelewi wewe.
Kwa nini unaelewa?
Mimi mara nyingine nakuona tena. Afu uko na hawa washikaji hawa. Shida nini?
Kawaida tu.
Kawaida yake vipi sasa?
Hivyo hivyo unavyojua wewe.